Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, serikali yaidhinisha bilioni 150 kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Lengo ni kuwezesha bidhaa hiyo kupatikana kwa gharama nafuu.
Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea inawafikia wakulima kwenye maeneo yao kwa wakati.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamwaga aliyewahi kuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Paul Milyango Rupia. Jeshi la polisi wilayani Morogoro wawashikilia viongozi watatu wa serikali za mitaa kwa tuhuma za rushwa.
Na hilo sisi tumeweza kulithibitisha kwa sababu tumekuta mpaka kuna baadhi ya maeneo wameandika muktasari kuruhusu mifugo kuingia kwa kigezo kwamba watapata mapato.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yaunda tume maalum kuchunguza tuhuma dhidi ya maafisa wake wanaotuhumiwa kuhusika na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia huko Sudani Kusini. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 leo inashuka dimbani kucheza na timu ya Sudan Kusini, na huu ni mchezo wa kufuzu AFCON. Kwa habari kamili fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.